Wamependeza, hawajapendeza?
Hii siku ya leo utakayokutana nayo tena. Sema hivyo. Mfalme wa amani anakuwazia mema. Kuna jambo lako katika hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo achia moyo wako, achia mawazo yako yale ya kule. Unajua mtaa wako, yaache kule. Jua umefika kwa mfalme wa amani. Kila unachokitaka ana pakeji yako. Haleluya. Amen. Basi andaa moyo wako ili tuende kumwabudu Mungu na kumsifu katika utukufu wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu aliye mwaminifu, tunaliadhimisha tena jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Wewe ni mwema na mwaminifu kwetu. Tukuache Yesu tuende kwa nani? Kwako kuna kila kitu, kwako kuna furaha, kwako kuna uzima, kwako kuna afya. Nasi watoto wako tumekuja kukuabudu tena, tunaliinua na kuliabudu jina lako pekee lenye nguvu na mamlaka, tulikiliadhimisha katika utakatifu wake wote. Tunaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, mdogo kwa mkubwa, mama kwa baba, vijana kwa watoto, wakapokee katika mahitaji ya mioyo yao kila kilichotarajiwa katika mioyo yao, katika siku wanapokutukuza Bwana wa majeshi, ukatoe majibu yako katika jina la Yesu. Tunakuadhimisha na kukutukuza wewe uliye mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Makofi na vigelegele. Amen. Mungu awabariki sana.
Ongeza makofi kwa Yesu. Kama uko kijana huko na kushika mkono, karibu sana, usogee mbele. Kwa muda huu nataka tusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo unakaa hapo hapo hapo. Karibu praise and worship.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Yes. Ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi.
Hesabu mpaka tatu, alafu tutamshangilia Bwana kwa kutupa neema ya mwezi mwingine mpya, mwezi wa 10. Ni jambo la baraka sana. Kuna watu walitamani waone mwezi huu mpya, lakini hawajafikia mwezi. Wewe ni nani na mimi tumeweza kufika mwezi wa 10? Oh, kutoka Januari eti leo ni mwezi wa 10, ni muujiza. Nitahesabu mpaka tatu. Ya tatu, kama unajua Mungu amekutetea, amekupa uhai na umeona mwezi mwingine mpya, na Mungu ana mambo makubwa katika mwezi huu kwa ajili yako. Sitatamani kuona mtu amesimama tu. Nataka kuona unamshangilia Bwana, unampa makofi na shangwe ya Mungu na vigelegele. Haya, jiandae sasa, andaa mikono yako hivi. Moja, mbili, dakika moja, watu wawili watatu nisaidie kuambia heri ya mwezi mpya, heri ya mwezi mpya. Mwambie heri ya mwezi mpya. Tarajia mambo makubwa katika jina la Yesu. Amen. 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 Asante sana. Asante sana.
Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini sisi. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini sisi. Tusiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa kupendana sisi wapendwa. Tusiwiwe na mtu jambo lolote isipokuwa tupendane wana wa Mungu. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini sisi. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini sisi. Tusiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa kupendana sisi wapendwa. Tusiwiwe na mtu jambo lolote isipokuwa tupendane wana wa Mungu.
Mpende jirani yako kama nafsi yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Tujaliane, tuheshimiane, tusaminiane wapendwa. Tujaliane, tuheshimiane, tusaminiane wapendwa. Kila mtu kwa mwenzake, kila
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio viongozi wetu wa CS hapa ALCC, na mimi ndiyo mkurugenzi wa CS hapa. Naitwa Over Comrade Kimaro. Nawapenda, Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Elizabeth Mtembwa, ni makamu mwenyekiti wa idara ya CS. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sofia Isomba, ni katibu idara ya CS. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elieti Godian, ni mtunza hazina CS.
Bwana asifiwe. Naitwa Elisha Vedastus, mjumbe CS.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mjumbe mwingine hajafika, kwa kwenye dharura. Rachel tunaye Maenge ni mjumbe, na kuna mwingine hajafika baada ya leo ni Taifa Jumanne. Tunakuwepo wote katika kamati hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo naomba niseme tu tutaenda kwenye tukio jingine. Hao ndio viongozi tunafanya nao kazi hapa. Basi kama mshirika wa mahali hapa na wewe kijana, tunaomba muendelee kutuombea ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu vizuri na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho ni ajenda yetu. Ngoja tuwasikilize hao waliolala. Unajua wamelala kule. Ngoja nitamwambia mzee wangu Elibariki anisomee hapa nyuma pameandikweje.
Amen. Nguvu zaidi, uamsho, ajenda yetu.
Neno la
Saa ya kuamka imewadia.
basi hilo ndio nilikuwa nalitaka. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kuamka, inuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine hajajua kama saa ya kuamka imefika. Unajua saa watu wanalalaga. Kuna mtu anaweza asijue muda wa kuamka umefika, lakini mwenzake akamwambia amka, muda wa kuamka umeamka, au muda wa kuamka umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda, saa ya kuamka kama vijana imewadia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kauli yetu tunasema uamsho ndio ajenda yetu. Kwa hiyo unasema uamsho ajenda yetu, unasema nguvu zaidi. Nikisema nguvu zaidi unasema uamsho ajenda yetu. Haya, ajenda yetu nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ya uamsho ni ajenda yetu, ni ya wote. Sio fikirie kama sio kwamba ni hiyo ni ya kijana acha aseme. Hapana, hiyo ndio ajenda yetu kubwa ya sisi tuliookoka, uamsho. Basi Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya viongozi, mnaweza kuketi ili tuendelee kwenye swala linalofuata siku ya leo, na imeangukia tarehe nzuri sana. Nadhani mwenye diary ameandika vizuri na kulingana na mafundisho, nadhani una kumbukumbu nzuri sana. Basi sisi kama vijana tukasema hata tukipewa muda zaidi, hatuna ambacho tunaweza kukifanya zaidi ya kusema asante, na asante yetu haiwezi kujitosheleza, kwa sababu anasema ni msemo ambao unasemwa, yaani mtu anasema ningekuwa na lugha nyingine. Hamna lugha nyingine, ndio ya asante. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya madhabahu ambao inatulelea, inatufanya tuwe hivi tulivyo, manake tunalelewa katika mafundisho sahihi. Tuna kuhani anayetupenda, tuna baba anayetupenda, tuna mama anayetupenda. Unajua, ukipata mtu ambaye anaweza kukukaripia au kukuambia hichi ulichokifanya ni vibaya, ni mzuri sana. Kwa hiyo kama vijana tunawapenda sana wazazi wetu pamoja na wachungaji wasaidizi ambao wote kwa pamoja wanatuelekeza katika mema. Basi kama vijana tuna zawadi ambayo tunayo na tutaitoa hiyo zawadi kwa viongozi wetu wa madhabahu ambao wanatuongoza na wanatulea kama neno la asante kwa niaba ya vijana wote wa kanisa hili. Mungu awabariki vijana kwa yale yote mliyoyatenda, na niombe tu kwa nafasi hiyo, tutazitoa hizo zawadi moja kwa moja, na nitaanza na kuhani wetu baba yetu. Tutaomba kabisa aje hapa mbele ili tumpatie zawadi yake ambayo kama vijana tunasema ni asante. Baba na mama, kwa pamoja tunawaomba wakabidhi zawadi.
Mchungaji Beatrice ambaye yuko pamoja nasi na anatuhudumia katika madhabahu hii. Tunatambua uwepo wake na tunatambua huduma yake. Mungu akubariki mama na baba. Naomba kwa pamoja mfike mbele ili tuweze kuambia asante, sababu mnajua hiyo huduma mnafanya kwa kusaidizana, nasi tunasema asante. Mungu awabariki. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Anayefuata ni kiongozi na ni mchungaji Pastor Jekonia. Tunaomba tutambue huduma yake na nafasi yake, anahudumu katika madhabahu hii na tunatambua nafasi yake na huduma yake. Basi Mungu ambariki sana. Karibu Pastor Jekonia. Amen. Tunatambua huduma yako na nafasi yako. Mungu akubariki sana sana sana. Anayefuata na zawadi yetu tena itakuwa ni ya rafiki yetu Mchungaji Anton, na amekuwa ni sehemu kubwa sana ya madhabahu hii. Kama sisi tunajivunia sana rafiki yetu. Basi Mungu akubariki, karibu sana, tukupatie zawadi yetu kwa niaba ya vijana hawa. Karibu sana. Amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Umetuhudumia nasi tumebarikiwa sana. Sasa nitaomba ratiba inayofuata ni risala. Hii risala itasomwa vijana wakiwa wamesimama hivi hivi. Ina maana yake. Alafu baba atakapokuwa anakuja kuijibu, sisi tutakuwa tunaenda kukaa. Basi walioandaliwa kwa utaratibu wa risala, naomba waende walifanye hilo. Karibuni sana. Yes.
Tanzania Assemblies of God, ALCC, Agape Light of Life Christian Center, PO Box 1519, Maina Tambukareli, Mwanza. Risala ya idara ya vijana CS 2023. Miaka 13 ya moto wa uamsho, saa ya kuamka imewadia. Warumi 13, Warumi 13:11 mstari, Warumi 13 mstari wa 11a. Uamsho ni ajenda yetu. Ifuatayo ni risala fupi ya idara ya vijana TAGELCC. Uongozi wa idara ya vijana. Oliver Comrade Kimaro mwenyekiti, Elizabeth Mtimbwa makamu mwenyekiti, Sofia Isomba katibu, Eliet Godian mtunza hazina, Pastor Jekonia Jamali mjumbe, Lecho Tunaye Maenga mjumbe, Taifa Jumanne mjumbe, Elisha Vedastus mjumbe, Jesto Msena mjumbe. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia leo ni kwa neema na upendo wake tu. Hakika yeye ni Ebeneza kwetu. Ndugu mgeni rasmi, idara ya CS hapa kanisani ina jumla ya wanachama 59 na vijana walio hai ni 38 na wasio hai ni 21. Ndugu mgeni rasmi, kama idara tunamshukuru Mungu kwa idara ya watoto kwa uongozi wa chini ya kiongozi wao mkuu mama yetu Mamchungaji Saingo kwa kutukabidhisha jumla ya vijana wa CS Junior 14 katika idara na wanaendelea katika malezi kama vijana. Hata hivyo wengi wao wako shuleni, ila tunaendelea kuwa nao karibu na kwa malezi mema ya idara hii yetu nzuri. Malengo ya idara mwaka 2023: kufanya sikukuu ya CS kwa wakati kulingana na tarehe ya Taifa, kufanya mikutano ya Injili, kufanya semina na mikesha pamoja na maombi, kuhudhuria semina na makongamano ya ngazi ya jimbo na section. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana, ametuwezesha kuifanya sikukuu yetu kama ilivyopangwa kulingana na kalenda yetu ya kitaifa tarehe 25 mwezi wa 9 2023 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2023, ambapo leo hii tunaadhimisha kwa utukufu wa Mungu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Tumekuwa na wiki ya baraka ya sikukuu yetu iliyoambatana na mkutano wa Injili mmoja katika zoni ya Ebeneza uliofanya kwa siku 3, uliohudumiwa na mgeni wetu Mchungaji Baguna ambaye pia ni katibu wetu wa jimbo wa CAs, kwa mafanikio makubwa sana, ambapo watu takriban walimpa Yesu maisha yao, na tutahakikisha wanasimama katika wokovu ili yawe ni matunda ya mkutano wetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tunamshukuru Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Tumeweza kuwa na semina nzuri yenye utukufu na nguvu za Roho Mtakatifu. Tumeona Mungu kwa jinsi isiyokuwa ya kawaida akitenda mambo makubwa sana kwetu kupitia mtumishi wake Mchungaji Antoni. Mungu ambariki sana rafiki yetu katika Kristo Mchungaji Antoni Ndunduguru kutoka Chato kwa kukubali kutumika na kutuhudumia, ikiwa ni pamoja na kutuhudumia katika mkesha mzuri sana Close Overnight. Kwa siku ya Ijumaa kulikuwa imejawa na nguvu za Mungu na watu kujazwa Roho Mtakatifu na kufunguliwa, na pia tunawapongeza vijana kwa kujitokeza kwa wingi, kwani hakika hatima yetu kama vijana wa ALCC imebadilika kabisa. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Tumekuwa na mahudhurio hafifu sana ya ushirika wa vijana wengi katika matukio mengi ya kujenga ufalme wa Mungu kupitia maono ya kanisa kutoka kwa mchungaji wetu na kutoka katika idara. Kwa vijana wengi kushindwa kutoa muda na fedha zao, na swala hilo wamewaachia viongozi, wajumbe na wanachama wachache sana wale wanaojitolea ndani ya idara. Ndugu mgeni rasmi, kuna changamoto ya vijana wengi pamoja na mabinti wakishaoa au kuolewa, na Mungu akiwabariki mtoto au watoto, wanajihesabu kuwa wao sio vijana, wakati kimwongozo na katiba inaonyesha kuwa wao ni vijana halali au wajumbe halali wa idara ya vijana. Hii imesababisha udumavu kwenye idara, maana watu wapo lakini hawataki kuonekana ndani ya idara. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni kutohudhuria makongamano ambayo yameandaliwa na ngazi ya jimbo na section. Mara nyingi wamewaachia viongozi tu ndio wanaohudhuria makongamano hayo, wajumbe wengine hawaonekani, kitu ambacho ni aibu kubwa kwa kanisa hili letu pendwa la ALCC. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pia tunaomba upate muda wa kuja kuongea na CS kwa ajili ya kuiweka sawa idara yetu. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Imeandaliwa na idara ya CS TAG ALCC. Risala hii imesoma kwenu na Eliet Godian kwa kushirikiana na
Yesu msema. Basi vijana mnaweza kwenda kuketi. Mungu awabariki sana. Mnaweza kuketi sasa.
Kina Mama Dora wote bado hamjahitimu series. Kwa hiyo natamani sherehe ijayo mtaingia huko. Isaac pamoja na kipusa chako nyinyi ni series. Kwa hiyo tuingie wote huko. Asante, naamini tutafanya hivyo na mimi nitajitahidi kuhamasisha. Lakini pia mmesema niwatembelee. Mimi niko tayari, hamjanipa vipindi. Niko tayari na nimekuwa nikiomba mara nyingi, nipe nafasi nije. Kwa hiyo nipangieni muda, mimi nije, niko tayari kabisa. Alafu nimesikia changamoto nyingine, Vijana wa hapa hatupendi kuhudhuria makongamano. Naomba tujitahidi. Makongamano ndiyo yanayo amsha vitu vilivyoko ndani yetu. Kwa hiyo naomba tuhudhurie makongamano yanayoandaliwa kisection, kijimbo na kitaifa. Jiandae, tuhudhurie, ni muhimu sana sana. Kwa hiyo mengine yote yaliyosemwa, changamoto zingine, niombe takapokuja kwenye idara na mambo mengi ya kusema na ninyi, tutayashughulikia siku nikija huko. Na mimi ningetamani hata mara kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili mniweke kwenye kalenda yenu, ratiba yenu ya kuwa nakuja huko kukutana na ninyi. Nahitaji sana kukutana nanyi, nina vitu muhimu vya kuongea nanyi. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki. Asanteni sana kwa sherehe ya baraka. Lakini mwaka huu ndio katika sherehe zote ambazo mmefanya vizuri, lakini pia mmekuwa mkifanya vizuri kwa kuleta ratiba ya tukio mapema. Mwaka huu tu ndio tumefanya sherehe bila ratiba, maana sijaona ratiba. Kama ilikuwepo basi ilikuwa ni ratiba ya ambayo pengine mkurugenzi alikuwa nayo na viongozi wenzake, lakini ratiba ni ya muhimu. Ratiba inapokuwepo inatuongoza ili na wengine tunaotumia muda tusimalize muda. Sasa unaona tumefika mpaka muda huu, lakini niombe wakati mwingine tujitahidi, hebu ratiba iwepo, na ratiba ikiwezekana ipatikane sio Jumamosi. Ratiba ikipatikana Jumatano, angalau hata sisi wengine tutashauri kitu kwamba hapa ifanywe hivi, ifanywe hivi. Basi niwashukuru, Mungu awabariki. Asanteni kwa kuweza kufanya wiki yenu kwa wakati. Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Na pia nimshukuru mchungaji na mhubiri wetu. Yeye anatumika, ni mtumishi, lakini pia bado anafanya kazi za serikali. Kwa hiyo kuacha kazi za serikali na kupatikana hapa, kwa kweli amejitoa, ni muujiza. Na hivi tunavyoongea, inatakiwa jioni hii aondoke kwa ajili ya kurudi kazini kesho asubuhi. Kwa hiyo tunashukuru kwa moyo wako mchungaji na rafiki yetu. Hapa ni nyumbani, na ukianza kusema kwamba umeshakuja mara nyingi bado hata kama umekuja haijafika, kama ni mara ya tatu, bado sisi tunakuhitaji. Kwa hiyo karibu tena na tena na tena. Asante sana, na tuombe tufikishie salamu kwenye familia yako na kanisani kule unakohudumu, basi na mchungaji yule ambaye unahudumu chini yake na kanisa zima, wasalimie, waambie tumeshukuru kwa kukuruhusu kuja kutumika na sisi. Amen. Mara baada ya kusema hayo, basi niseme Mungu awabariki vijana, hongereni kwa sherehe, na Mungu aendelee kuwapandisha viwango vya juu. Mwaka unaokuja sherehe iwe bora zaidi kuliko hii. Ikiwezekana muandae na chakula. Asante.